Wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi alladhi ja'ala al-ilma nura wa ja'ala al-jahla dhulma wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Watukufu wana darsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tunaendelea na somo letu hili la fiqhi tukiwa na mkarara wetu huu unaoitwa Al-Misbahul Munir fi Ahkami al-Haidhi wan Nifasi. Tunakusihi ndugu mtazamaji kuwepo pamoja na sisi mwanzoni hadi mwishoni ili tujifunze na tujikumbushe kwa pamoja. Insha Allah kheri kubwa itapatikana kwa sote. Na leo hii tunaondokea kwenye ukurasa namba 17 na tukiwa tuna mwendelezo wa suala la darasa lililopita ambalo lilikuwa linauliza ni muda gani au ni wakati gani inakuwa damu yenye kumtoka mwanamke itazingatiwa kuwa ni damu ya nifasi. Tumeona kwamba itazingatiwa damu inayomtoka mwanamke kuwa ni damu ya uzazi pale ambapo atazaa kuanzia miezi 4 na kuendelea mbele, na likawa limedhihiri ndani yake umbile la mwanadamu. Stop, endelea. Tumesema kwenye darasa lililopita tulikuwa tunalo swali kuhusiana na ni wakati gani damu inayomtoka mwanamke itazingatiwa kuwa ni damu ya nifasi. Tukaelezwa ni pale atakapozaa mwanamke kitu chenye umbile la mwanadamu, na hiyo itazingatiwa ni kuanzia miezi 4, na akizaa chini ya miezi 4 na ikawa halikudhihiri umbile la mwanadamu kwa kile alichokizaa, itazingatiwa kwamba hajazaa huyu mwanamke, bali alikuwa ni mgonjwa. Kwa hiyo atatakikana ayafanye yote yale yaliyokuwa ni halali kuyafanya kwa mwanamke wa kawaida. Sasa leo tunaondokea kwenye maelezo ya swali hilo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Watakhliqu, na ile kudhihiri umbile la mwanadamu kwa kile atakachokizaa mwanamke. Watakhliqu, na kudhihiri kwa umbile, yakunu fi marhalati almudghati, inakuwa ni katika hatua ya pande la nyama, ambapo ndo huwa inakuwa ni miezi 4 hiyo. Watakhliqu, na ile kudhihiri umbile, yakunu, inakuwa fi marhalati almudghati, ni katika steji, yani hatua ya pande la nyama, ambapo inazingatiwa hiyo ni miezi 4. Tumefahamiana eh? Wala yakunu, wala haiwi kudhihiri umbile la mwanadamu kabla dhalika, kabla ya miezi 4. Kabla ya miezi 4 itakuwa ni pande la nyama ambalo litakuwa halijulikani kichwa wala mguu, itakuwa ni pande pande tu hivi kama halua halua. Wala yakunu, wala haiwi ile kudhihiri kwa umbile kabla dhalika, kabla ya hiyo miezi 4. Tumefahamiana eh? Yani kabla ya kufikiria miezi 4, ambapo ndo itakuwa ni pande la nyama ambalo lishakuwa na sura kamili ya binadamu. Wala yakunu, wala haiwi kudhihiri umbile kabla dhalika, kabla ya hapo, yani kabla halijakuwa pande la nyama haliwezi kudhihiri umbile, bali yule mwanamke ataharibu mimba yake kwa damu nzito tu. Liqaulihi taala, kwa tamko lake Mwenyezi Mungu mtukufu. Liqauli llahi taala, kwa tamko la Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayuha nnasu, enyi watu, in kuntum fi raibin, mutakapokuwa nyinyi muko katika shaka, minal ba'thi, ya kufufuliwa. Ya ayuha nnasu, enyi watu, in kuntum fi raibin, itakapokuwa nyinyi muko katika shaka, minal ba'thi, ya kufufuliwa. Mtu ana wasiwasi kidogo hivi, kwani ndo ukisha kufa utakuja fufuliwa? Mungu anasema fa inna khalaqnakum, hakika sisi tumekuumbeni nyinyi, min turabin, kutokana na mchanga, ndiyo asili ya baba yenu Adam. Thumma min nutfatin, kisha kwa tonyo la manii. Viumbe vilivyokuja hapo tukitoa Nabii Isa. Thumma min nutfatin, kisha kwa tonyo la manii. Thumma min alaqatin, kisha kwa pande la damu. Thumma min mudghatin, kisha kwa pande la nyama. Mukhallaqatin, lenye kutiwa sura, kwamba ile mimba haitaharibika. Wa ghairi mukhallaqa, na lisilotiwa sura, kwamba mimba inaweza ikaharibika kwenye miezi 4 au chini ya hapo. Mukhallaqatin, lenye kutiwa sura, wa ghairi mukhallaqatin, na lisilotiwa sura. Linubayina lakum, ili kuwawekeni wazi nyinyi namna ya kuumbwa kwenu. Vyovyote unavyojiona, unaambiwa amri za Mola wako hutaki, maana ndo umekuwa mwanamke au umekuwa mwanamume hivi sasa unajiona. Basi fikiria, kwani uliumbwaje? Wewe ni kitu gani? Si uchafu wa mamako na babako wewe, kwamba ni maji ya manii wewe? Utajikutia kumbe wewe si mtu wa kuringa wala wa kujionaona. Tumefahamiana eh? Ya ayuha nnasu, enyi watu, in kuntum fi raibin, mutakapokuwa nyinyi muko katika shaka, min albathi, ya kufufuliwa, kwamba mnaona haiwezekani. Fa inna khalaqnakum, Mungu anajiitukuza nafsi yake kwa kusema fa inna khalaqnakum, hakika sisi tumekuumbeni nyinyi, min turabin, kutokana na mchanga, asili yenu ya Adam ni udongo. Thumma min nutfatin, kisha kwa tono la manii, tukimtoa mama Hawa na tukimtoa Nabii Isa, waliokuja tena wamekuja kwa tono la manii. Thumma min alaqatin, kisha kwa pande la damu. Thumma min mudghatin, kisha kwa pande la nyama. Mukhallaqatin, lenye kutiwa sura. Wa ghairi mukhallaqatin, na lisilotiwa sura. Lisilotiwa sura ndo lile litakaloharibika kabla ya kudhihiri umbile. Tumefahamiana eh? Ndo hilo litakuwa halikutiwa sura. Mukhallaqatin, lenye kutiwa sura. Wa ghairi mukhallaqa, na lisilotiwa sura. Asili yenu inatoka huko. Linubayina lakum, ili kuwawekeni wazi nyinyi namna ya kuumbwa kwenu. Kwa hiyo fawasafa Allahu taala, amesifu Mwenyezi Mungu mtukufu almudghata, amelisifu Mwenyezi Mungu mtukufu almudghata, lile pande la nyama, biannaha, kwamba hakika hilo mukhallaqatun, linakuwa ni lenye kutiwa sura, wa ghairu mukhallaqatin, na lisilotiwa nini sura. Likidhihiri umbile la mwanadamu, huyu mwanamke atahesabiwa kazaa. Kwa hiyo damu inayomtoka ni nifasi, na pande la nyama tu limepita siku 80 kwenda mbele, halijafikilia siku 120, itazingatiwa na umbile hasa halijadhihiri, bali ni pande pande la nyama tu, huyu mwanamke atazingatiwa alikuwa ni mgonjwa. Kwa hiyo damu itakayomtoka hapo Siyo nifasi, ajihifadhi afanye ibada zote. Tumefahamiana eh? Fawasafa Allahu taala, amelisifu Mwenyezi Mungu mtukufu almudghata, lile pande la nyama lile, biannaha mukhallaqatun, kwamba hilo linakuwa ni lenye kutiwa sura mara nyingine, wa ghairu mukhallaqatin, na lisilotiwa sura. Likidhihiri umbile, yani sura ya mwanadamu, damu itakayomtoka mwanamke ni ya uzazi. Lisipodhihiri sura, damu itakayomtoka mwanamke ni ya ugonjwa, wala siyo ya haidhi. Tumefahamiana hapo eh? Haya, tunazidi kuweka wazi. Wa maana takhliqi, na maana ya takhliqi kudhihiri kwa umbile, na maana ya neno takhliqu hili ambalo tunalitafsiri ni kudhihiri kwa umbile. Antadhahara fil hamli, ni kudhihiri katika ile mimba iliyozaliwa na yule mwanamke, atharul jismi, athari za kiwiliwili, kwamba ionyeshe hasa hiki ni kibinadamu hiki, karaasi, kama kichwa hiki kibichwa, wal atrafi, na viungo hivi vikono hivi viguu, wanahawi dhalika, na mfano huo. Tumefahamiana vizuri hapo. Wa maana takhliqi, na maana ya neno takhliqi ambalo tunatafsiri kudhihiri umbile, antadhahara ni kudhihiri, fil hamli, kwenye ile mimba iliyozaliwa, atharu ljismi, athari za kiwiliwili, karasi, kama kichwa, wal atrafi, na viungo, wa nahwi dhalika, na mfano wa hivyo, kudhihiri maumbile, pengine kaweza kujua hiki kitumbo, huu mgongo. Wa ala hadha, na juu ya haya tuliyoyasema hapa, fadamu nazilu, damu yenye kumtoka mwanamke kabla 80 yauma, kabla ya siku 80, min alhamli, toka kubeba ile mimba, laisa bidami nifasin, hiyo siyo damu ya nifasi, qat'an, moja kwa moja. Wa ala hadha, na juu ya haya tuliyoyaona hapo kwenye aya na ufafanuzi wake, faddamu nazilu, basi damu yenye kumtoka mwanamke kabla 80 yauma, kabla ya siku 80, min alhamli, toka kubeba mimba, laisa bidami nifasin, hiyo siyo damu ya nifasi, qat'an, moja kwa moja. Bali huwa damu istihalatin, hiyo ni damu ya ugonjwa. Kwa hiyo fala yamnauha, haimzuilii yeye, minasalati, kuswali, wasaumi, na kufunga. Wa alaiha, na ina lazim juu yake, antatawallaa likulli salatin, atie udhu kwa kila swala, kwa sababu hadathi yake ni ya kudumu, na hiyo ni damu ya istihala tena. Kwa hiyo mufahamishane vizuri, uzingatie vizuri, umweleze mtoto wako vizuri. Mtu atakaye haribu mimba yake iwe anajua, kwa muda nilioharibu mimba yangu mimi inayonitoka ni nifasi. Kwa muda nilioharibu mimba mimi inayotoka ni damu ya ugonjwa tu, hukumu yake ni istihala, ili uondoke utata tena. Tumefahamiana eh? Bali huwa damu istihalati, hiyo inamtoka sio nifasi, bali ni damu ya istihala. Fala yamnauha min as-salati, haimzuii hiyo kuswali, wasaumi, na kufunga. Wa alaiha, na italazim juu yake, antatawalla, akutawadha yule mwanamke, likulli salatin, kwa kila swala, kwa sababu hadathi yake ni ya kudumu, ya muda mrefu yani. Yafahamike vizuri hayo. Wanaume hawayajui masuala haya. Leo hapa tulikuwa tukisoma masala mnayosoma nyinyi ndio waliouliza wanaume leo asubuhi hapa hapa hapo mlipo nyie, na nikawaashiria hiki kitabu wakitafute, kwa sababu itakuwa ndo kuna mapungufu ya kitaaluma, tena mapungufu makubwa, sababu ni ya upande wa hukumu zenu. Kila mwanamume asome amweleweshe mkewe. Wa idha kana damu nazilu, na itakapokuwa damu yenye kumtoka mwanamke, Baada nafkhi ruhi, ni baada ya kupuliziwa roho, fil janini, kwa yule mtoto aliye tumboni. Ai, maana yake baada 120 yauma, ni baada ya siku 120 min alhamli, toka kubeba mimba. Fadamu nazilu, damu yenye kumtoka, damu nifasin, hiyo itakuwa ni damu ya uzazi, qat'an, moja kwa moja, kwa mkato, kwa maana moja kwa moja, haina mjadala hiyo. Tumefahamiana eh? Wa idha kana damu nazilu, na itakapokuwa damu yenye kumtoka mwanamke, baada nafkhi ruhi, ni baada ya kupuliziwa kwa roho, fil janini, kwa yule mtoto aliye tumboni. Ai, maana yake baada 120 yauma, ni baada ya siku 120 min alhamli, toka kubeba ile mimba. Fadamu nazilu, damu yenye kumtoka mwanamke muda huo, damu nifasin, hiyo itakuwa ni damu ya nifasi, qat'an, moja kwa moja. Hapo tumeelewana tayari? Haya, wapi?
Rejea hii. Wa idha kana damu nasi.
Wa idha kana damu nazilu, na itakapokuwa damu yenye kumtoka mwanamke, baada nafkhi ruhi, ni baada ya kupuliziwa kwa roho, fil janini, kwa yule mtoto aliye tumboni. Ikatafsiriwa ai, maana yake inayokusudiwa baada 120 yauma, ni baada ya siku 100 na ngapi? Miezi mingapi? Minne. Min alhamli, toka kubeba ile mimba. Fadamu nazilu, damu yenye kumtoka mwanamke muda huo itazingatiwa damu nifasin, ni damu ya nifasi, qat'an, kwa mkato, yani ndo moja kwa moja. Tayari? Haya, wa idha kana nuzulu dami, na itakapokuwa kutoka kwa ile damu, baada 80 yauma, ni baada ya siku 80. Wa in kana nuzulu dami, na itakapokuwa kutoka kwa ile damu, baada 80 yauma, ni baada ya siku 80. Wa kabla tamami 120, na kabla ya kukamilia siku 120. Fa innaha tundharu, fa innaha, basi hakika mwanamke huyo, tundharu, atasubiriwa, fi sikti, katika yule mtoto wa kuanguka yule ambaye hajafikiria miezi yake, yani kakurubia miezi mingapi? Minne. Tusikilizane vizuri. Wa in kana nuzulu dami, na itakapokuwa kutoka kwa damu, baada 80 yauma, ni baada ya siku 80. Wa kabla tamami 120, na kabla ya kukamilia siku 120, kakurubia miezi minne, halafu akaharibu mimba yake. Fa innaha, basi hakika mwanamke huyo, tundharu, husubirishwa, fi sikti, kwenye yule mtoto wa kuanguka, ataangaliwa atazaa nini. Fa in dhahara fihi takhliqun, litakapodhihiri ndani yake umbile kwa kile alichokizaa, likaonyesha kichwa, miguu, tumbo ndo liko kwa huku, mgongo uko kwa huku, viguu, vikono. Fadamu nazilu nifasun, damu yenye kutoka hapo ni nini? Ni nifasi. Itazingatiwa, huyu kasahau hesabu, si inatokezea ikawa una hesabu mwezi wangu wa kuzaa ndo huu au ndo huo huko, na ikaja kinyume chake. Wa in lam yakun fihi takhliqun, na kama halikuwepo ndani yake, haikuwepo ndani yake kudhihiri umbile linaloonyesha huu mwanadamu, bali ni pande pande la nyama tu. Wa in lam yakun fihi takhliqun, na kama haikuwepo ndani yake kudhihiri umbile, fadamu nazilu, damu yenye kumtoka mwanamke, Istihalatun, hiyo ni nini? Ni istihala, haitopewa hukumu ya nifasi wala ya haidhi. Tumeelewana vizuri? Kwa maana hiyo atazingatiwa huyu mwanamke, kumbe hakuwa na mimba, alikuwa mgonjwa tu. Wanufasau, na mwanamke mwenye damu ya nifasi, tatruku salata, ataacha kuswali, wasauma, na kufunga, hata tathura, mpaka ataharike, kwamba ile damu iwe keshaaminisha haitoki. Fa idha tahurat, atakapotaharika, minadami, kutokana na damu. Sasa akaona haitoki, zishafika siku 40 au hata kama hazijafika, kama tulivyoona darasa lililopita, ightasalat, atakoga, wasallat, na ataswali, na kama ni Ramadhani, wasamat, ata nini? Atafunga. Kwa hiyo kwa muda wetu ulivyo, tutazuia hapo ili swali linalokuja liwe la peke yake, lifanye urahisi wa kuzingatia. Wanufasau, na mwanamke mwenye damu ya nifasi, yani ya uzazi, tatruku salata, ataacha kuswali, wasauma, na kufunga, hata tathura, mpaka ataharike. Kutaharika ya hapa ni kukata ile damu yake, akawa anaona kama haiji tena, kishajiaminisha, na haijalishi kwamba lazima iwe imefika siku 40. Hapo tunatoa tanbihi, tumefahamiana eh? Kwa sababu damu ya nifasi tunasema ni damu ile ile ya haidhi. Ikiwa haidhi yake mwanamke ilikuwa ni kidogo, na damu ya uzazi huwa ni kidogo, ndipo unapoona mwanamke kazaa siku ile ile, lakini ukienda nyumbani anapikia watoto wake. Hamjawahi kuona? Maumivu ya tumbo ishapungua, kakaa kitako juu ya kibao kwa nafasi yake. Nimeshamuona mwanamke kama huyu anapikia watoto wake. Lakini kuna wanawake tena ukae kambi, huyu wa haidhi yake ilikuwa nyingi, kwa hiyo inaweza kufika 40 siku na ikaongeza mbele kidogo. Tumefahamiana eh? Wanufasau, na mwanamke mwenye damu ya uzazi, ule uzazi unaozingatiwa kuwa ni uzazi, tatruku salata, ataacha kuswali, wasauma, na kufunga, hata tatuhura, mpaka ataharike. Fa idha tahurat min addami, atakapotaharika kutokana na damu akajiaminisha itakuwa hairudi tena hii, ightasalat, atakoga, wasallat, na ataswali, wasamat, na atanini, atafunga. Tutaweka hapa na ifahamike, hizi ni hukumu zenu. Wana waume hatuzai sisi, lakini tunapaswa kuzijua hukumu hizi kwa sababu ni wajibu wetu kusoma ili tuwasaidieni nyinyi na watu wote wawe wanazijua sheria hizi. Ndio ikawa tumekusanya kwa kuhusisha mambo matatu: haidhi, nifasi, istihala. Kila juzu katika juzu tano zilizokuwemo humu, basi unapandishwa juu kidogo kidogo, ili ulilosahau nyuma basi ulikumbuke kwa mbele. Nafahamiana vizuri. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.